Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika somo la at-tafsir al-ahlam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Nabai, yani amma yatasaalun anin nabail azim. Ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Inshallah tega sikio kwa makini usikilize tafsiri yake. Asema waman raa kaannahu yaqra'u amma yatasaalun adhuma sha'nuhu wantashara dhikruhu biljamil. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto, kaannahu yaqra'u amma yatasaalun, mtu akiota ndoto kwamba anasoma amma yatasaalun, maana yake adhuma sha'nuhu, mambo yake yatakuwa makubwa, wantashara dhikruhu biljamili, na utajo wake mtu huyo utakuwa ni mkubwa na utakuwa ni mzuri. Mtu yeyote atakayelala kisha akaota ndoto kwamba anasoma amma yatasaalun, maana yake mambo yake anayofanya hapo ulimwenguni yatakuwa makubwa, lakini pia utajo wake, jina lake litaenea kwa uzuri, atakuwa ni mtu maarufu sana. Kwa ukiwa unaota ndoto hiyo, basi jua kwamba tafsiri yake ni hiyo. Tumwombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.